Tuko hapa leo kwa sababu ya mambo ambayo hayafurahishi sana. Mambo yenyewe yalianza jana, tulipata habari kwamba kuna mtoto alipotea juzi na kufika jana jioni mtoto amepatikana ametupwa, na alipoangaliwa vizuri akapatikana kwamba amenajiziwa. So yaonekana kwamba mtoto alichukuliwa akanajisiwa na kisha baadaye akatupwa, ambalo ni jambo la kinyama sana. Tukiwa na DCIO akiwa hapo tayari ashaanza uchunguzi tudi tutafute na tupate huyu mhalifu na wale ambao walisaidia huu uhalifu kufanyika. Tukiendelea na huo uchunguzi na kuongea na wananchi hapo, tukiwarai tusaidiane tupate habari ili tupate hawa wahalifu. Wakazi wa Misikhu sana sana vijana waliokuwa na ghadhabu sana, walikuwa na hasira, wamekusanyika, wamekuja wanasema kwamba jambo hilo ambalo lilifanyika limewakera sana, limewakasirisha sana, lakini tumejaribu kuongea nao kuwatuliza kwamba tuko hapa kuwasikiza, alafu tuchukue hatua ambayo inayofaa. Wao wanalaumu, wanasema kuna duka fulani ambayo huwa inauza miraa. Duka yenyewe bahati mzuri, bahati mbaya, iko na leseni ya biashara. Tumeongea na hawa, lakini kuna wachache ambao wamekatalia kufunga barabara. Tunajua kwamba watu ambao wanapita kwa hii barabara hawana uhusiano na hali ya usalama ama kupotea kwa usalama hapa Misikhu. Kuna mtu ametoka Lodwar, kuna mgonjwa anapelekwa hospitali, kuna mama anapelekwa kujifungua. Wao wakazidi kufunga barabara, ikatulazimu sasa tutumie nguvu kufungua hiyo barabara kusudi watu waweze kutembea. Wale ambao wanasafiri wasafiri, wale ambao wanapelekwa hospitali wapelekwe hospitali. Kwa sasa hivi askari wameweza kudhibiti barabara, barabara sasa tumefungua, magari yanaendelea.
Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kutuma risala za rambirambi kwa mtoto ambaye aliuawa jana na akadhulumiwa na akatupwa hapa sokoni. Tumekuwa na shida ya usalama soko ya Misikhu kwa muda mrefu. Tumejaribu kuongea na viongozi lakini wamejaribu na hatukuwa tunapata afueni. Juzi watu wawili wakubwa wameuawa hapa sokoni, soko ya St. Thomas, watchman akakatakatwa. Kwa hivyo hii kesi ya mtoto ndio imeleta shida kubwa zaidi. Kwa hivyo tumekuwa na biashara hapa sokoni, biashara ambayo watoto wengi wameharibika, biashara ya bangi, matawi ya kulevya na vitu zingine. Tumekuja hapa na viongozi, assistant chief, tumekuja hapo chief, tumekuja hapo na TCC, lakini ni kama kulikuwa kimeshindikana. Sasa watu wamekasirika na watu wamesema hii biashara haiwezi endelea tena hapa sokoni, watoto wetu hawezi haribika na mtu anapata faida.
Watoto wetu wanaharibika hapo. Hawa vijana wakianza kukula mkoka, wanaanza saa 12, wanafunga saa 6 ya usiku. Kesho yake wako mahali pale, manyumba za watu zinabomolewa. Watoto unasikia wamama kila siku wanakuja kwetu wanasema mtusaidie, kuna watu hapo wanafukuza watoto. Lakini ripoti hata ikipatikana kwa polisi hakuna mahali inaenda. Huyu jamaa wetu kwa ukweli amekata license ya duka, lakini ile biashara anafanyia ndani sio biashara ya duka. Anauza mkoka, anauza bangi, hata wameanza kujidunga mashindano, sijui mashindano ya nini. Sasa ukipata vijana wetu, yaani ukiwaangalia manywele ni kama unashindwa, hawa macho yao imekuwa red. Sasa tumekosa usalama kabisa na hakuna usaidizi wowote, na sio kwamba serikali haijui, hata kama wanajipretend hawajui, wanajua hili jambo si geni. Hapa Misikhu bangi inauzwa, kila kitu kinauzwa. Tuko na maofisa wetu ambao wanafanya kazi, lakini wengine wamekaa hapa kwa muda mrefu, kazi yao ni kusanya pesa tu.
Ni kama leo wameamuka na kuniambia, watu wananiambia kwamba endo tu hiyo gari ambayo inasanyanga pesa, hiyo gari nyeusi hiyo, wewe pia unaijua na mimi sijui. So kitu ambayo mimi naomba serikali tusaidie usalama, kutengeneza usalama hapa, lazima hao maaskari ambao wamekaa hapa kwa muda waondolewe. Na hii biashara ya hongo, naomba maofisa wa polisi waridhike na ule mshahara wao. Hata
Tumesikia watu wamelalamikia askari fulani, wametaja majina yao na tumepatia police komanda wa Webuye East angalia hayo maneno. Kama kuna yule askari ambaye kweli wananchi wanalia juu yake sana na wananchi wanasema tukikaa na yeye hatutapata usalama, basi tutachukua hatua, huyo tutamuondoa hapa aende afanye kwingine, ili wale ambao watabaki waweze kushirikiana na wananchi, kwa sababu ya askari ama sababu ya mtumishi yeyote wa serikali akiwa hapa ni kufanya kazi na wananchi, aidha kupatiana usalama ama kupatiana huduma. That is the only reason as to why we are here. Kama hatuwezi patiana huduma na tupatiane usalama, then kukaa kwetu hapa si ya maana, sio? So hata wale maafisa ambao wametajwa, ikiwa ni kweli inapatikana kwamba wao wanafanya mambo kama ambayo ni mambo ya aibu, then hata wao tutawashughulikia ili wananchi waweze kuwa na amani, because hakuna kitu kibaya kwamba unaishi mahali na unaogopa mahali penye unaishi. Inafaa kuwa mahali penye unaishi umezoea, unaweza toka saa 6 usiku utembee, hakuna mtu mwenye anakuuliza maswali.
Sisi kama wakaaji wa Misikhu tunahitaji kama mtu anakuja kwa hii Misikhu mgeni, lazima tumtambue, tumregister kwa kitabu yetu ya Misikhu. Hatutaki watu wakuje wageni wakuharibie soko yetu ya Misikhu. Hiyo ndio nataka serikali tusaidie, na wakaaji wa Misikhu tukae tukijua ya kwamba yeyote atakaye kuja katika Misikhu hii lazima ajiregister kwa kitabu ya wana Misikhu.
Sisi kama wakazi wa Misikhu tumesema tu kwamba hatutaki hiyo biashara na hatutaruhusu kupitia kwa landlords wa hii soko. Tunaenda kukuwa na kikao, tutawaambia kwamba hatutaki wakodeshe watu ambao wanauza vitu kama hivyo, vitu vya kuharibu vijana wetu hapa Misikhu. Maamuzi ya kuandamana ya wakazi wa soko ya Misikhu kwa sababu tumechoshwa na visa vya hiyo mokoka na vitu zenye wanauza bale bangi, na tumelalamika muda mrefu, lakini inaonekana kwamba viongozi wale ambao tunalalamika kwao hawachukui sheria. Sasa wananchi wameamua leo wakasema hawataki biashara hii hapa Misikhu, wanaomba kwamba huyo mtu ahame na aende afanye mahali kwingine, hatutaki hiyo biashara tena Misikhu.